William Ruto leo ameendeleza siasa zake maeneo ya Tharaka Nithi ambapo siasa ziligubikwa na hisia kali za Seneta Kindiki Kithure. Kithure akionekana kurusha cheche kuhusiana na kile anasema ni kutemwa na Rais Uhuru Kenyatta licha ya kuwa nguzo muhimu kwake hata alipokuwa akipambana na kesi mahakamani ICC. Ben Kirui na taarifa ya Chemutai Goin.
Baada ya kupotea kwenye ulingo wa siasa kwa muda, Seneta wa Tharaka Nithi Profesa Kithure Kindiki alivunja kimya chake na cheche za maneno kwa Rais Kenyatta akimkashifu kwa kile alichodai ni kumtema na kumdharau.
Wakati nilikuwa nawatetea kule Hague, nilikuwa najua Uhuru Kenyatta akiwa rais na wewe ukiwa deputy president, watu wa Tharaka Nithi, jamii ya Wameru ambayo saa zingine tunasahaulika, ukiwa rais na wewe ukiwa deputy, mutasaidia maendeleo ya hapa Tharaka Nithi.
Kindiki akimwelekezea kidole cha lawama rais kufuatia masaibu yake yaliyosababisha kubanduliwa kwake bungeni.
Wewe mwenyewe ukakuja hapa ukaambia watu wa Tharaka Nithi na Wameru, wakikuchagua mimi nitaendelea kuwa majority leader. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini wakati ulipata kiti second term ukatugeukia na mgongo.
Na hayakukomea hapo, Kindiki akionekana kukerwa na uamuzi wa Rais Kenyatta kushirikiana na kinara wa ODM Raila Odinga. Wandani wengine wa Ruto nao wakitaka wenyeji kuhakikisha katika uchaguzi ujao wanamtema gavana Muthomi Njuki na kumchagua Kindiki.
Na saa hii umezingirwa na watu hapo wanakudanganya. Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, hakuna siku moja wamepiga campaign ama kupiga kura kuchagua Uhuru Kenyatta.
Ruto aliyekosa kuzungumzia suala hilo akirai wenyeji kumpigia kura mwaka ujao akisema atabadilisha uchumi wa nchi.
Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, si ndio? Si tubadilishe uchumi, hawa vijana wetu tuwapangie kazi kwanza jameni, na tupange biashara ya hao watu wadogo wawache kusumbuliwa na Shylock na CRB, waweze kusaidia sisi kufanya biashara.